Nzuri. Pale mbele kuna soko la jioni la Gungu, lakini pia hii ni barabara kubwa ya kuelekea mjini Kigoma. Kubwa zaidi ambalo limetuleta hapa ni kuweza kuzungumza na wazee wetu hapa kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo yanaendelea hapa nyumbani Tanzania, na hasa zaidi tukitizama mchakato mzima wa uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambao unaelekea kufanyika mwishoni mwa mwezi huu, nikiwa namaanisha kwamba tarehe 21 ya mwezi huu wa kwanza mwaka 2025 Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinakwenda kupata safu mpya ya kuongoza chama hicho kwa takriban miaka mitano inayokuja. Sasa katika kulitizama hili, mimi naitwa Boaz Bartholomeo Zobanya ama Zobanya Junior, nikualike kwa pamoja, niko na wazee wangu hapa. Bwana wazee, kwanza heshima yenu.
Dar es Salaam.
Tumeona pilika pilika nyingi zinaendelea katika siasa na hasa kwa miezi takriban miwili. Kubwa ambalo linaongelewa kwa sasa nyumbani Tanzania ni uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na hii imekuja kuongezwa chachu zaidi na kile ambacho kimeonekana katika safu ile ya juu, kwa maana kwamba nafasi ya wenyekiti ambayo imekuja kugombaniwa na vigogo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, nikimaanisha mwenyekiti Freeman Aikaeli Mbowe na makamu wake Tundu Antipas Lissu. Vita ni kubwa, maneno ni mengi. Sasa nyie kama wazee mkiwa wazee wa mkoa wa Kigoma, lakini pia wafuatiliaji wakubwa pia wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mnatizamaje uchaguzi huu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa mwaka huu? Nianze na wewe, ujitambulishe kwanza, afu shika maiki kabisa. Ujitambulishe.
Kwa jina naitwa Idi Ismaili Msigwa. Ni mkazi wa Gungu, mkazi wa Kigoma, na nishukuru sana kwa sababu kwanza, moja ya kitu ambacho mmepata bahati, mmekutana na kiongozi wa Chadema, tena kiongozi mwenyewe
Yeah. Ndio. Itakuwa vizuri. Kumbe kama ni kiongozi ni vizuri
mmekutana na kiongozi wa Chadema wa muda na mwanachama wa muda mrefu. Mimi ni mwanachama toka mwaka 93.
93 mwanzoni kabisa wakati tunaanza mfumo wa vyama vingi.
93. Naam.
Maana yake mwaka mmoja baada ya kuanzishwa mfumo wa vyama vingi.
Naam. Na nimedumu kwenye chama hiki, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, miaka yote ya umri wake.
Sawa sawa.
Nimo ndani ya chama na kimsingi ni kiongozi.
Okay.
Ndio bahati mliopata, mimi ni kiongozi wa jimbo la Kigoma mjini pamoja na umri wangu, lakini ndio katibu mwenezi wa jimbo la Kigoma mjini.
Wa jimbo la Kigoma mjini. Okay. Sasa katibu mwenezi wa jimbo la Kigoma mjini Chadema, uchaguzi ndio kama huo unaelekea kufanyika tarehe 21 mwezi huu kama ambavyo hata leo katibu mkuu John Mnyika ametangaza.
Naam.
Unauangaliaje, unautizamaje uchaguzi wa msimu huu?
Kwanza mimi niko tofauti na watu wengine. Mimi kimsingi nimefurahi sana.
Ndio.
Nimefurahi kwa sababu zifuatazo. Chadema ni kifupi cha maana ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Kwa hiyo uchaguzi huu ni fursa ambayo Mungu ametupa sisi Chadema. Wala mimi siogopi. Siogopi kabisa. Mungu ametupa fursa ya kuthibitisha kwamba kweli hiki ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Chadema.
Na moja ya vitu ambavyo vinanifurahisha mimi, hata shughuli za serikali sasa hazitajwi na wananchi. Kinachotajwa ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kisiasa ni jambo jema kabisa. Acha mambo atakayokwenda kutokea kwenye uchaguzi ni jambo jema. Lakini yani Chadema hapa tulipofika tumesema maneno mengi sana. Tumeambia ni chama cha Mbowe peke yake, Mbowe hataki watu wengine, ni chama cha kaskazini, ni cha Wachaga watupu.
Ni chama sijui cha Wakristu, sijui chama. Tumepewa kila aina ya maneno. Na sisi, na mimi namuomba Mungu atusaidie. Unajua mwandishi, Chadema inaenda kuthibitisha vitu vingi ndani ya nchi hii. Kwanza inaenda kuthibitisha ni lazima nchi hii tujifunze kutoka Chadema kwamba demokrasia inakuwaje. Pamoja kwamba mtanange ni mgumu, demokrasia inakuwaje? Sisi mtu kama mimi wala sio kopi, naona vizuri na niwaombe mimi kinachoniudhi tu katika mambo ni kuonekana watu wanataka kuwafanya baadhi ya watu wengine viongozi, wengine sio viongozi. Kiongozi anaweza kuwa kiongozi mmoja. Hawa watu mimi wananishangaza sana.
Hapo hapo uliposema kinachokushangaza kwenye hayo mambo ni kuonesha kwamba watu wengine hawawezi kuwa viongozi, ukiwa una maana ipi?
Mimi nimekuwa nikifuatilia hasa wapo watu wanataka kumdhalilisha makamu mwenyekiti, kitu ambacho sio jambo jema. Wanamuona kama mvamizi hivi. Kama mvamizi. Chadema sio jiwe kwamba lilivyotolewa sehemu likawekwa basi litaendelea kuwa hivyo hivyo, halikui wala halibadiliki. Hata jiwe unaweza ukalibadilisha, unaweza ukalisaga ukawa mchanga. Chadema sio jiwe. Kwa hiyo mimi kama kiongozi siwezi kusema eti nani ndio anafaa kuwa kiongozi.
Okay.
Wote ni wagombea. Kilichobaki ni wanachadema wao wasikilize sera za wagombea, hasa wale wapiga kura wasikilize sera za wagombea, na watakapozisikiliza basi wakapige kura.
Okay. Sawa, nashukuru sana. Nitarudi kwako baadaye, nitarudi kwako, lakini ngoja nimsikize mzee.
Asante sana.
Mzee, umemsikia katibu mwenezi jimbo la Kigoma mjini amezungumza vizuri sana.
Ndiyo,
Vipi mtazamo wako ukoje? Kwanza ukianza kwa kujitambulisha kuhusiana na uchaguzi huu.
mimi naitwa Fadhili Francis Mbandila, kwa jina maarufu naitwa Fabi.
Fabi.
Mimi nimemsikia vizuri sana, lakini mimi sitaki kuenda mbali sana. Mimi kwa ni mwanachama wa Chadema, mwanachama wa Chadema, Demokrasia na Maendeleo Chadema, ni mkazi wa Gungu na nina kadi kabisa.
Ndio.
Mimi ninachokisema ni hichi kwamba sitaki kwenda mbali. Mimi nataka ni wangemchagua Tundu Lissu kwa sababu Tundu Lissu ana sifa
Yaani wewe umeshaenda moja kwa moja kwamba unamtaka Tundu Lissu.
moja kwa moja, sitaki kuzunguka Tundu Lissu kwa sababu Tundu Lissu ana msimamo mkali, msimamo mzuri ambaye anaweza kusimamia chama
Kwa sababu zipi? Tofauti na Mbowe ambaye amekifikisha chama mpaka sasa hivi.
na Mbowe kufikisha mpaka hapa. Naam.
Kwa nini unasema Tundu Lissu na sio Mbowe?
Kwa sababu Mbowe yeye hapa halipo mpaka sasa hivi, mwelekeo wa kuongoza chama umeshuka kwake yeye, lakini huyu bana ana msimamo. Mbowe yeye ukimwangalia jinsi alivyo kwamba ana mambo wakati mwingine wanavyodai na mimi ninavyomuona ni mtu ana siasa ya chini, yani laini, ambayo siasa yake yeye inakuwa ipandi juu. Jambo litaka kutokea hivi anatuliza jambo, lakini huyu atakuwa akisema twende, tunakwenda mbele ya safari.
Kwa hiyo kwa mfumo uliopo sasa hivi wa siasa za Tanzania, unaamini kwamba Tundu Lissu ndiye anayefaa kuwa kiongozi wa Chadema kwa sababu yeye ana misimamo.
Wa Chadema kuwa mwenyekiti,
Lakini Mbowe amekuwa akitumia busara sana kukiendesha chama na mpaka leo tunavyozungumza katika miaka yake 20 amekifikisha chama mbali.
msimamo mikali ni kweli, lakini sasa inatakiwa apumzike, tutafute mbadala. Naam,
Sawa.
asante sana.
Nitakuja kwako. Mzee vipi?
Salama.
Ehe.
Mimi naitwa Mohamed Sefu, naishi mkoa wa Kigoma, kata ya Gungu. Na mimi nitakuwa sipo mbali na katibu mwenezi kwa masuala aliyoyazungumza. Imefikia tufanye mabadiliko, kwa sababu sio mtawala anakuwa ni mmoja tu miaka yote, mwenyekiti ni mmoja ni mmoja, afikie tu na yeye amwachie mwingine ili aendeleze gurudumu kwa muda wake na yeye.
Okay. Sawa, sasa kwa hiki ambacho kinaendelea sasa hivi, tumeona na kusikia kambi zote mbili, hasa kwa hawa viongozi wawili wakubwa wa chama, wamekuwa wakitupiana maneno ya huyu hafai, huyu ana jambo hili, huyu ana jambo hili.
Sawa sawa.
Unadhani kuna afya yoyote kwa chama au kitakwenda kupata shida huko mbeleni?
Mimi naamini kila linalokuja mbeleni hakuna mwanadamu anaweza akalitambua.
Hapana, hiyo inabaki ni siri ya Mungu. Ila tu tulikuwa tunaomba tupate kwanza mabadiliko. Kutokana na mwenyekiti aliyokuwepo ameshakaa muda mrefu.
Sasa mwenyekiti mnamtoa kwa sababu hamtaki kwa sababu amekaa muda mrefu, au hamtaki kwa sababu pengine amefikia ukomo wa uwezo wa kuongoza?
Amefikia uwezo wa kuongoza, kwa sababu unapokaa muda mrefu kwenye chama na chama kimefikia hapo, wapishe na wengine ili waje wakisogeze tena pale.
Lakini mwenyekiti amekuwa ana watu wanaomzunguka, ana cabinet, manake afanye uamuzi akiwa peke yake kama mwenyekiti. Hao watu kwa nini wasimshauri kama mnahisi amechoka?
Hatuwezi kujua sababu inawezekana walishamwambia au hawajamwambia. Lakini tu kwa sisi huku tulikuwa tunaomba tu tufanye mabadiliko.
Fanye mabadiliko.
Mabadiliko.
Bwana, wazee wanasema wafanye mabadiliko, si ndio bana? Wanataka kufanya mabadiliko. Ngoja nimsogelee mzee hapa, mzee wangu. Umesikia ndugu zetu hapo wanasema kwa walio watatu karibia wawili wanasema bwana, sasa ni nafasi ya Mbowe kuachia ngazi na pengine ampe kijiti mtu mwingine. Wewe unasemaje?
Mimi kwa jina naitwa Bruno Thomas Mabruki, kwa jina lingine naitwa Mkombe,
Mkombe.
Kwa mkazi wa Gungu Giza Ulole. Kwa mimi maoni yangu nilikuwa napendelea aendelee yeye yule yule Mbowe.
Sawa sawa. Mbowe.
Kwa sababu tayari Chama cha Demokrasi na Maendeleo kimeanzia Mbowe mpaka sasa kimepanda chati sana, lakini yule Lissu hawezi siasa ya Tanzania, hawezi.
Mzee uko tofauti na wenzako. Una sababu gani za msingi za kusema kwamba Mbowe ndiye anayetakiwa kuendelea kuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwa maana kwamba aendelee kukiongoza chama tofauti na wengine wagombea wengine ambao wametajwa kuchukua fomu akiwemo makamu wake Tundu Lissu? Kwa nini
Kwa sababu yule ni mzoefu wa kile chama.
hamuhitaji damu nyingine wala hamuhitaji mawazo mengine?
Ni kama mfano tuchukue kama CCM. Ina maana CCM CCM haibadiliki, na maana ndio tunataka na Chadema isibadilike, achaguliwe yule yule Mbowe.
CCM haibadiliki kivipi wakati CCM kila baada ya miaka 5 wanapata kiongozi mpya au miaka 10?
Ndio sasa ni ule ule ni kile kile chama, ni kile kile chama cha
Kwa CCM ni sawa na Chadema au Chadema ni CCM?
ni wale wale.
Huyu mzee na wasiwasi naye
Ni wale wale.
ni mwanachama.
Mimi ni mwanachama wa CCM.
Kwa hiyo kuna namna. Haya, sawa mzee. Bana, mmemsikia mzee. Mzee anasema Mbowe inabidi abaki aendelee kushikilia nafasi ya uwenyekiti. Vipi kwako?
Mimi bwana, kwanza kwa jina naitwa hivi. Hiyo pendekezo yangu bwana, kwa mchakato ambao unaendelea kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kati ya Mbowe bwana Lissu, bado ndio mjadala mkubwa ndani ya nchi hii kwa hivi sasa.
Ndio.
Hiyo pendekezo yangu, Mbowe angemwacha bwana Lissu.
Mbowe
Angemwacha bwana Lissu na yeye aweze kupeperusha bendera ya Chadema.
kwa sababu gani amwachie?
Kwa sababu moja,
Hana nguvu, hana uwezo.
uwezo bwana Mbowe tayari kwa siasa Tanzania, kwa zile siasa ambazo tumezizoea sasa mshike mshike, bwana Mbowe kwa uwezo wake umeenda chini.
Lakini amefanya hivyo kwa miaka yote 20. Mbona hamkuwahi kusema kwamba imetosha?
Okay, kwa sababu kipindi kile alikuwa ni mtu kama dikteta fulani, kwa sababu wakitaka kuleta uchaguzi ndani ya chama anakuwa anazuia.
Leo kuna nini?
Tumeona watu wengi wako na Chacha Wangwe wajaribu kufanya hivyo wakatolewa resi, wako na Dr. Amani Kaburu wataka kufanya hivyo wakatolewa resi, sababu na wengineo ambao tunawajua sisi. Nadhani hata kwa wewe mwenyewe mheshimiwa, ukiona visi chama kinavyokwenda mpaka dakika hii, wewe mwenyewe kuna tofauti mkubwa sana.
Sio tulikuwa huko huko. Unaona? Tulikuwa huko huko. Lakini baada ya kuona mwenzetu ana tofauti, kuna hapana, huyu mwenzetu. Kwa sababu ukiangalia kimajimbo, kuna uchaguzi kwa Kigoma mjini hapa. Yeye kama mwenyekiti wa chama Kigoma mjini hapa alitoa 500,000, ambao uchaguzi mkuu ambao alikuwa aligombea bwana Alfani Mle 500,000. Na sisi ndio tulikuwa watu wa ndani ya chama. Ndani ya chama tulikuwa hemo sisi. 500,000 kwa jimbo la Kigoma mjini kwa kina Mbowe.
Alitoa kwa sababu gani?
Kwa sababu ya kuendesha kampeni za Kigoma mjini
za ubunge wa Kigoma mjini. Ehe. Kwa 500,000 ilikuwa inatosha itoshi?
Sio hela ya kampeni. Hiyo hata mwenyekiti wa mtaa haipo.
Eh?
Hata mwenyekiti wa mtaa haifai.
500,000. Kwa hiyo kumbe kwenye siasa kuna hela eh?
Kwa sasa hamna hela isipokuwa kuna ile changamoto, mfano nauli, hizo ni nauli. Sasa utaenda kwa mguu? Hawezi kwenda kwa mguu.
Okay.
Sasa na ndio maana vyama vimepewa ruzuku ili mikoa ipate riziki. Sababu kuendesha chama. Sasa kwa maana hiyo sasa naomba na bwana Mbowe kwa muda huu yeye angemwacha bwana Lissu. Kwa sababu tumwangalie bwana Lissu siasa zake hivi sasa zimeenda vizuri, ziko safi. Na ndio sasa Tanzania ambazo nataka fani tuende nazo. Maana siasa ambazo tumezoea sisi Mbowe na Chadema yake ambayo Chadema ilikuwa ni ya kwetu ziko chini sana. Maana tumeona ameenda jela tumeitwa Ikulu. Yaani mtu anaenda jela, unaitwa Ikulu. Unaenda jela hivi tangu dunia ianze kuumbwa, mtu anatoka jela unaenda Ikulu.
Busara.
Hakuna busara wa hivyo ambao mtu kutoka jela. Mbona Lissu hajaitwa Ikulu? Kapigwa risasi 30, lakini huyo mtu akwenda Ikulu mpaka dakika hii.
Aliitwa, lakini
Aliitwa, baada ya kuitwa sasa aliambiwa tutafanya mambo mengine tutakufanyia 1 2 3. Lakini Lissu akacheki akasema hapana, piga bujanja. Maana hata mtu alipiga risasi hajakamatwa mpaka leo.
Sasa turudi kwenye swali la msingi.
Ndio.
Hiki ambacho kinaendelea sasa hivi kati ya vigogo hawa wawili kina afya gani kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na hasa pale ambapo viongozi ama kambi za hawa viongozi wawili zimekuwa zikipigana vijembe juu ya nani afai, nani anafaa, nani afai?
Kwa hizo kambi mbili ambayo anafaa zaidi, ambaye anafaa zaidi Mheshimiwa Lissu. Yaani kwa Lissu anafaa kabisa, kwa sababu Mbowe ni miaka mingi sana yuko madarakani. Kwa hiyo
Sasa Mbowe mnamhukumu kwa sababu ya kuwa madarakani kwa miaka mingi au kwa sababu ya uwezo au
mimi simhukumu kwa miaka mingi kuwa madarakani, isipokuwa siasa za Mbowe ziko tofauti ambazo tulikuwa tunatarajiwa sisi Chadema yetu kwa sio hii. Maana Chadema ya hii imeshuka sana chini, haimpo. Na mtu Chadema sisi washajua ile people power ni mshike mshike wa chama. Huko akikalika kiendea kitu tunakwenda hapa. Lakini leo Mbowe kuingia pale imekuwa tuko chini kabisa yani. Sasa kwa hizi siasa Tanzania, kwa bwana Lissu, kwa Lissu anafaa. Alafu vile vile ndugu mtangazaji, vile vile tukiangalia Mbowe ashavuna wanachama wengi. Sasa kukuza chama ni kumwacha na huyu na yeye atafute wengine saba na ambao wanamkubali na yeye waunge juhudi pale, itakuwa vizuri zaidi. Saba kuliko kung'ang'ania madaraka ilikuwa sio vizuri.
Sawa. Sawa, nashukuru. Vipi mzee?
Nashukuru sana. Mimi kwa majina naitwa Mesha Rafael, mkazi wa Kigoma Gungu. Kwa kweli mimi kwa maoni yangu mimi kwanza sina maneno mengi sana. Mimi ni mwanachadema damu damu.
Mwanachadema bana, tuko na mwanachadema hapa, mwanachama mwingine wa Chadema damdam. Ehe.
Kwa kweli mimi siangalii kwamba fulani akipita nitachukia au fulani akipita nitachukia. Mimi yoyote atakayepita, awe Lissu awe Mbowe, mimi niko pamoja nao.
Njoo ukae huku mzee. Ehe. Kwa hiyo wewe huna upande.
Sina upande wa aina yoyote.
Hii vita inayoendelea kwenye hatua hii ya kampeni na hasa baada ya kuchukua fomu na kurejesha kwa viongozi wote wawili, unaona ina afya kwenu? Ina afya yote kwa chama chenu?
Afya ipo, afya ipo.
Kwa maana hiyo
Ni mojawapo ya changamoto ya chaguzi za aina yoyote. Lazima hicho kitu kiwepo.
Si tumezoea kwenye miaka hivi karibuni na nafikiri kwa muda mrefu katika vyama vya siasa ambavyo viko hapa nyumbani Tanzania, mara nyingi hakujawahi kutokea kiongozi wa juu wa chama na msaidizi wake wakachukua fomu ya kuwania nafasi moja, lakini kwa mara hii imetokea kwa Chadema.
Hiyo ni katiba ya Chadema, inamruhusu yoyote, haijachagua nani wala nani.
Hauoni kama busara ingekuwa ni mmojawapo kwa kuacha?
Utakuwa umemnyima haki yake yule ambaye mwenye anayewiwa kutaka ile nafasi.
Kwa hiyo wewe kwa upande wako nani kati ya hao wawili?
Yani yoyote atakayechaguliwa.
Haiwezekani bwana.
Yani siwezi nikakaa upande.
Haiwezekani. Kuna namna.
Siwezi nikakaa upande.
Kuna namna moyo wako tu unahisi fulani akiingia hapo itakuwa
sawa. Lakini kwa siasa za sasa hivi mshike mshike kwa namna ya huyu mama alivyo. Kiufupi Tundu Lissu alikuwa anafaa.
Tundu Lissu. Kwa hiyo Lissu
alikuwa anafaa.
Alikuwa anafaa au anafaa?
Alikuwa anafaa.
Kwa sasa hivi hafai.
Aha. Nasemea hilo kwa sababu gani? Kutokana na Mbowe, Mbowe ni mtaratibu na anajua nini maana ya siasa. Kutokana na jinsi anavyoenda, umeona, na jinsi alivyokuwa anaenda, alikuwa ni mwanasiasa ambaye ana uwezo wa kutuliza kitu fulani na kufanya kitu fulani. Na Lissu pia ni hivyo hivyo. Umeona, kuna sehemu anaweza akahusika na akafanya jambo jema. Na ndio maana mimi nakwambia sina upande wa aina yoyote.
Ila kwa namna kwa mbali unamuona nani? Kwa mbali, yani kwa mbali. Kwa mbali unamuona nani?
Yeah, kuna mzani umesimama. Mzani umesimama.
Kwa jina mimi naitwa Kamana Maulidi. Ni mjumbe halmashauri kuu kwenda wilayani Chadema, jimbo la Kigoma mjini.
Okay. Vizuri.
Afya ya Chadema mwaka huu ndio itaonekana. Afya ya Chadema mwaka huu itaonekana. Kati ya Lissu au Mbowe.
Kwa nini unasema?
Tayari afya kubwa inaonekana ni ya Lissu. Lakini pale atapoonekana kupita Mheshimiwa Mbowe, ile afya itapotea.
Kwa nini?
Nitakukumbusha tu. NCCR ilikuwa na afya kubwa sana alipokuwa kwa Mheshimiwa Mrema
95 hiyo, 94 95.
Lakini vurugu zilipotokea pale kati ya Mrema na Mabere Marando, Mrema alipotoka kwenda TLP, NCCR ilipotea. Afya ya NCCR kabisa.
ikapotea
Na kurejesha afya ya chama cha CUF, si ndivyo? Alipokuwa yupo
99 hiyo mwishoni kuja 2000
juzi juzi tu hapa baada ya Maalim Seif na Lipumba. Maalim Seif kwenda kwenda hawa ACT Wazalendo. Afya ya CUF naona imepotea.
Hiyo ilikuwa 2005, 2015, 14 15.
Sasa naposema afya ya Chadema 2025 inaonekana tarehe 21.
21.
Maoni yangu mimi namhitaji sana Lissu, sababu siasa yake ni moto, ni siasa ambayo inaendana kutokana na dunia ambayo tumekuwa nayo.
Kwa nini Lissu na sio Mbowe?
Lissu
Mbowe amekuwepo madarakani kwa miaka 20 na mpaka Chadema ilipo leo ni kwa sababu ya maono yake.
Ni sahihi.
Hamuogopi kwamba iwapo akiingia akipata nafasi Lissu, labda Mbowe akiamua kughaili, chama kinaweza kikaparaganyika?
Hapana, ndio chama kitaimarika zaidi.
Chama kitaimarika zaidi.
Kwa sababu kuna vitu ambavyo katika hii Tanzania vilivyotokea, hatuoni matamko makubwa ambayo yanaifanya Chadema kuwa katika msimamo.
Hii. Okay. Hapo.
Yapo matamko mambo ambayo yanajitokeza katika Tanzania. Tunamwona mwenyekiti hayuko na nguvu nayo. Mfano watu wanatekwa.
Lakini matamko yanatoka.
Yanatamka lakini hayana nguvu.
Sasa nyie mnataka yawe na nguvu waandamane? Muandamane.
Kwanza haki za wale waliotekwa, wale watu waliotekwa mpaka dakika tujue wako vipi.
Hizo haki zinapatikana wapi kama sio mahakamani? Kwani Mbowe anakosa gani juu ya
kama mwenyekiti wa chama na wale wanaopotea ni wanachama wa Chadema? Mfano kuna mwenyekiti wa Bavicha, uliona matukio yake mwenyewe, ulishuhudia. Kuna yule mwenyekiti wa kanda sijui wa vijana yule, na yeye akaenda kutupwa Serengeti kule. Mwenyekiti mpaka dakika hajasikia matamko yake, anatamka lakini ile nguvu kama mwenyekiti inakuwa haipo.
Nataka Mbowe afanyaje namna hii? Lissu akija, iwapo akiingia atakuwa na nguvu gani? Yani atafanya kitu gani kibadilike kwenye hilo?
Chachu itaongezeka na wewe mwenyewe unamuona Lissu alivyo.
Sasa hebu turudi kidogo.
Ndio maana watu wanahitaji.
Kuna haya maneno ambayo yanazungumzwa na kambi za timu Lissu, kuna timu Mbowe. Wewe unaona kuna ina afya kwa chama baada ya uchaguzi au kabla ya uchaguzi?
Ndio maana
Je, ina afya yoyote?
kwa sasa bado ina afya, sababu wote bado tuko kwenye kitu kimoja, si ndivyo? Lakini itakapofika tarehe 21, tarehe 20, tarehe 21 ndio uchaguzi, hapo ndo afya utaiona sasa.
21 ndio uchaguzi, ndio.
Shanipata vizuri, ndo afya utaiona kwa sababu tayari matokeo utakuwa tumeshapata.
Uliona. Okay.
Yeah.
Sawa. Mimi nashukuru sana.
Asante sana.
Mzee, umeiona hii na umeshuhudia kile ambacho kinaendelea kuhusiana na uchaguzi wa Chadema kati ya Lissu na Freeman Aikaeli Mbowe katika nafasi ya wenyekiti. Wewe mtazamo wako ni upi kwanza, ukianza kwa kujitambulisha?
Mimi kwa jina naitwa Kaliango Daudi Kasoma, ndiyo mkazi wa Gungu.
Mkazi wa Gungu. Unasemaje?
Kuhusu uchaguzi, kuhusu uchaguzi mimi ninachokiona, naona Mbowe anafaa, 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 anafaa.
Ndio. Mbowe. Mbowe kwa sababu gani?
Kwa sababu tumeshuhudia harakati nyingi toka mfumo wa vyama vingi ulivyoanza katika nchi hii. Zimefanyika harakati za aina mbalimbali chini ya uwenyekiti wa Freeman Aikael Mbowe. Tumeona maandamano ya aina mbalimbali. Mimi binafsi naona Mbowe anatosha kwa sababu tofauti ninayoiona kati ya Tundu Antipas Lissu na Freeman Aikael Mbowe ni aina ya siasa zao. Siasa za Freeman Aikael Mbowe ni za kidiplomasia, lakini siasa za Tundu Antipas Lissu ni siasa za harakati.
Freeman Aikaeli Mbowe ndiye anayefaa kuendelea kushikilia kiti cha wenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Vipi mzee?
Mimi naitwa Rashidi Isa Kayanda. Chadema nimeingia nikiwa na miaka michache sana, bado kijana. Mpaka sasa hivi meno yameisha.
Kweli.
Kuna lugha ya Kiha inasema hivi, ubwasi burasha bukabisiru bundi.
Kwa maana ipi?
Yaani majani yanapokuwa yanaota yakikauka, yanaweza yakachomwa au yakaanguka yakapisha mengine. Kama ni kufaa, Mwalimu Nyerere alikuwa nafaa sana, lakini na yeye ilifikia wakati wake wa Mwalimu Nyerere kuondoka, akaingia Mwinyi. Kwa nini sisi vyama vya upinzani tunapokuwa tunataka kufanya maamuzi tunapewa maoni fulana nafaa, fulana nafaa? Hayo huwa yanatokea katika vyama vyote. Wanayekuwa wanamaliza huwa ni wanachama, wanapokuwa wanachagua ndio wanaweza kusema huyu anafaa. Lakini sisi tutakaposema, mimi kama mimi umri wangu kwanza umekwenda, Mbowe umri wake umekwenda. Siasa ya sasa hivi kwanza tunaangalia,
Lakini hata Lissu pia umri wake umekwenda.
ngoja kidogo, siasa ya sasa hivi tunaangalia Mwinyi wa Zanzibar na Tundu Lissu, nani mkubwa?
Tundu Lissu.
Tundu Lissu.
Inawezekana. Sina uhakika lakini sina uhakika.
Una uhakika?
Inawezekana. Ila sina uhakika.
Samia na Mbowe.
Na nani? Nafikiri wanapishana kama mwaka mmoja.
Samia ni mdogo kuliko Mbowe.
Okay.
Kwa hiyo na sisi tunataka zile damu changa zipambane, kwa sababu Mbowe ameaminiwa akiwa na miaka michache, leo amekuwa. Na sisi tunatakiwa tuwe kama Marekani ilivyo au kama nchi zingine zilivyo. Maamuzi yanapokuwa yanatolewa yaachiwe wananchi. Sisi wananchi tuna uwezo wa kuamua fulani anafaa, fulani anafaa. Wote nataka sasa nikuhakikishie wote wanafaa, isipokuwa kuna maji ambayo ni mengi. Mbowe anaweza kaogelea mto Ruiche, Na Tundu Lissu akaogelea Malagarasi kwa sababu ya pumzi. Wale watu pumzi ya ujana. Mbowe na Tundu Lissu ni tofauti. Tundu Lissu bado kijana, anaweza akatusaidia. Hebu jifikiri wewe mwenyewe ukiwa na watoto. Mtoto mwepesi si ndio unawahi kutuma? Basi na Tundu Lissu anaweza kutuma kwa wepesi wake.
Mzee anasema Tundu Lissu anaweza kutumwa kwa wepesi wake.
Mimi kwanza kwa jina naitwa Kasim Barwani. Yaliyozungumzwa yote na wachangiaji hapa wote wanafaa, wanafaa, lakini shida iliyopo, siasa hizi zinazoendelea ndani ya Chadema na mtifuano uliopo ni kwenda kukigawa chama kwa baadaye,
Wote kwa baadaye, sio kwa sasa hivi.
kwa sasa hivi,
Kwa nini unasema hivyo?
kwa sababu kuna mengi yastahili kuibuka kwa wakati huu yangefaa yamalizwe ndani ya chama.
Kimbwe
Tumeona vyama vingi vikongwe vya ukombozi wakati ule wazungu walikuwa wanaendesha siasa zao kistaarabu.
hiyo kawa ni
Sasa wameshatoka jikoni, wameamua sasa wali wote wa jikoni na maukoko wapakulie nje, na tuna siku chache za uchaguzi mkuu, hii itakuwa shida sana. Na cheki kwenye mitandao, matusi ni mengi, kashfa ni nyingi za kuvuana nguo, huyu nilimsaidia, huyu sijamsaidia, huyu kaiba hela, huyu muhongo, huyu kala rushwa za CCM.
Huyu muongo.
Sasa siasa, unaweza ukawa wewe ni mbana na mapinduzi, uko kwenye upinzani, lakini una ndugu yako yuko CCM, utamkataa? Utakataa alichokuletea kama ni chochote kile kwamba yuko CCM nikikatae? Basi shida bado ni tatizo ndani ya Chadema. Sitarajii kama uhai wa Chadema baada ya uchaguzi utakuwa salama.
Sasa kwa maana hiyo unafikiri nini wanapaswa kufanya viongozi wenyewe wale top, lakini pia wanachama kwa ajili ya kuiokoa Chadema?
Mimi nadhani shida ni walificha maovu ndani, yani walilea maovu ndani, hawakutaka kuelezana ukweli ndani. Lakini sasa
Ila ukiwasikia wenyewe walielezana,
walielezana, walikuwa na vikao.
walikuwa na vikao, wanasema wengine.
Sasa vikao vile vilishindana, na kama vilishindana ndio shida yuko hapo. Na sasa hatutarajii jipya zaidi, ni anguko tu kama vyama vilivyopita vingine. Na bado natakumbuka maneno ya Mwalimu Nyerere kwamba upinzani wa kweli utatoka ndani ya CCM. Sasa naanza kuyaona. Sababu vyama vingi vilivyoanzishwa, Kafu, NCCR Mageuzi, TLP, vimeshakuwa hoi. Tulikuwa na matumaini na Chadema na yenyewe inakwenda sasa.
Sasa taratibu, Lissu au Mbowe,
Kiuhalisia kwa siasa ambazo zimeshafika sasa hivi, hapo tulipofikia, kila kitu kina muda wake. Hata Mwalimu Nyerere alifika wakati akang'atuka. Kwa hapa tulipofikia sasa hivi, Mbowe angepisha tu,
kwa sababu mmemchoka au uwezo wake umeishia hapo?
sio kumchoka na uwezo wake pia ulipofikia, kwa sababu kuna mawazo unaweza ukawa nayo, lakini nafikia hatua sasa ulipokifika chama kweli Mbowe kafanya kazi kubwa. Alipokitoa chama kwa siasa zile za kina Mtei, Bob Makani, mpaka alipofika yeye na damu yake ilivyokuwa changa, mpaka alipofikia sasa hivi hapa, ingefikia hatua na yeye akaangalia nafasi ya kunani, na haya yote angefanyika ndani mapema, pasingetokea hii hali.
Ba, nashukuru sana Kasim, nashukuru sana. Chadema inatokaje hapa ilipo?
Ndio kwa katibu.
Naanza kwako kwanza, alafu mimi nitafika kwa Kasim.
Chadema ni kuingoja tarehe 21. Tarehe 21 ndio majibu ya Chadema.
Inatokaje ili isivunjike?
Tayari viongozi wao washachukua fomu. Majibu ni tarehe 21.
Kwa hiyo hakuna namna yoyote ambayo inaweza kuiokoa Chadema kwa sasa hivi zaidi ya tarehe 21.
Zaidi ya tarehe 21 tu.
Sawa. Mzee vipi?
Mimi niseme hivi, kwa Chama ni uchaguzi. Chama kisichokuwa na uchaguzi huwa ni cha kidikteta. Kwa hiyo kukua hiyo tarehe 21, 22 ndio itaonyesha Chadema makali yake itakuwa imekuwa.
22 ndio tutajua Chadema imepona au haijapona. Mzee.
Mimi sina mengi zaidi. Chama kitaendelea kusimama kwa mfumo uliopo, kwa sababu viongozi wale wanapopambana mwisho, ikifikia mwisho atajulikana nani ametulia na ambaye nani hakutulia. Naam.
Ba, katibu.
Naam.
Ni katibu mwenezi.
Naam.
Tunafanyaje sasa? Maana umewasikiza wajumbe wamezungumza mengi sana, na wapo waliosema Lissu, wapo waliosema Mbowe aendelee, lakini pia wengine wamesimama katikati wakiwa hawajui waegamie upande upi. Lakini wewe ni katibu tena katibu mwenezi jimbo,
Naam. Naam.
hiki ambacho kinaendelea kwa sasa na kwa mifano ambayo imetolewa na baadhi ya wachangiaji kuhusiana na uchaguzi, lakini pia namna ambavyo vyama vingine vya upinzani vimekuwa vikipotea katika uga wa siasa, wakitolea mfano TLP, lakini pia NCCR Mageuzi, Kafu, vyote hivyo.
Naam.
Chadema inafanyaje ili isiangukie huko kuelekea uchaguzi wa tarehe 21?
Kwanza mimi ndugu mwandishi, unajua jambo hili ni geni katika nchi yetu. Na kama nimekwambia mwanzo, moja ya mambo yananifurahisha ni uchaguzi. Unajua ukiwa wewe unataka kujua namna gani watu wanakuheshimu, toka nyumbani kwako umevaa kaptula. Ukiona unatoka nyumbani kwako mpaka unafika sokoni unahemea umevaa kaptula, unarudi nyumbani kwako hakuna mtu aliyekuuliza kwamba kwa nini umevaa kaptula, basi ujue wewe kwenye hiyo jamii haufai. Sasa kwa nini nafurahi? Imefikia mpaka watu wanaona wasiwasi kwamba sasa Chadema ikianguka itakuwaje? Umeshaona? Kwa hiyo ni mambo yananifurahisha sana. Na ni mambo ni mageni sana kwetu. Mimi niseme uzuri wa watu waliogombea, mimi nawaamini sana. Nawaamini wote wawili.
Hasa hao wawili au wote wanne,
Na nimekushangaa mwandishi, toka umetembea huulizi habari ya Wenje na Heche.
Kwa sababu vita iliyoko sasa hivi inayozungumzwa ni ya watu wawili kwanza katika nafasi zile za juu, kwa maana kwamba nafasi ya mwenyekiti, na imechagizwa zaidi baada ya kuwa kiongozi na msaidizi wake wote wanawania kiti kimoja, tofauti na Wenje pamoja na Heche ambao wao walikuwa hawapo kabisa, sawa eh?
Kimoja.
Walikuwa hawapo kwenye uongozi huu wa juu, ila wao wanaitafuta nafasi ya nini?
Naam.
Ya makamu mwenyekiti.
Sawa.
Ndio maana kidogo tumezungumza kuhusiana na nafasi ya mwenyekiti.
Chadema. Kwa maoni ya watu wengi na wasiwasi wao, wanasema inaweza ikaanguka. Lakini mimi nasema haiwezi kuanguka. Na ikitaka kuanguka, mtu wa kwanza wa kuilinda Chadema isianguke ni Freeman. Sio Lissu. Ni Freeman Mbowe.
Kwa maana ipi?
Kwa maana hii nitafurahi sana pamoja na furaha zangu zote uchaguzi ule uwe wa wazi.
Tayari kashasema uchaguzi utakuwa, anaamini uchaguzi utakuwa wazi na utafanyika kwa uwazi mkubwa.
Moja ya
Kura zitahesabiwa mpaka kwenye TV tutakuwa tunatizama.
jambo ambalo watu pamoja na wasiwasi zao kwamba chama kitaanguka, zitakazokiacha hiki chama katika mazingira ya maana ni uchaguzi huu uwe wa wazi. Lakini jambo la pili, uchaguzi huu usihusishwe na neno hata moja linalohusu rushwa. Na mwenye uwezo wa kufanya hii kazi ya kulinda haya yote, na mimi namwamini yule mzee ni mzee makini mno. Kuna mjumbe amesema ni mtu wa diplomasia, na ni kweli. Ni mtu mambo yake hayaendei haraka. Hayaendei haraka. Umeshaona? Naamini yule mzee atafanya hivyo. Na sina imani kwamba Mbowe akishindwa chama kitakufa. Uchaguzi ukiwa wazi, sina imani. Na sina imani akishindwa. Sina imani kwamba Tundu Lissu uchaguzi ukiwa wa huru na haki atatengeneza mazingira ya kuua chama. Sina imani hiyo. Lakini kwa chama chetu, kama nilivyosema toka mwanzo, Leo hata shughuli za serikali leo za Mama Samia, sijui amejenga madaraja, sijui amejenga nini, sijui yuko kwenye Kizimkazi, hayasemwi tena. Hivi unasema uchaguzi wa Chadema, mimi hapa niko kwenye ufahari mkubwa sana
Kwa sababu
kwa sababu chama changu kinatajwa, na moja ya mbinu ya siasa ni chama chako kutajwa. Ni chama chako kutajwa.
sawa bana. Nashukuru sana katibu mwenezi Chadema jimbo la Kigoma. Mtazamaji wa Red Pro Media, mimi nikushukuru sana. Hawa ni wakazi wa Gungu, baadhi yao wakiwa ni wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wakizungumzia hisia zao kuelekea uchaguzi mkuu wa chama ambao unatarajiwa kufanyika tarehe 21 ya mwezi huu wa kwanza mwaka 2025. Sisi tunaamini utakuwa ni uchaguzi huru na wa haki, na hatuna imani kwamba chama kitakwenda kupotea. Tunaamini kwamba chama kitaendelea kuwepo na tuwatakie kila laheri, lakini zaidi tutaijua baada ya tarehe 21, kwa maana kwamba baada ya uchaguzi huo kufanyika, nani atakuwa kiongozi mkuu wa chama kati ya Tundu Antipas Lissu ambaye anatajwa na kwa sasa akiwa kama ni makamu mwenyekiti wa chama hicho, ama Freeman Aikaeli Mbowe, ambao hawa ndio wanaonekana ni majanti wakubwa katika nafasi hii ya uwenyekiti wa chama katika nafasi hii ya kuwania nafasi ya uwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mpaka wakati mwingine, naitwa Boaz Bartholomeo Zobanya. Mpaka wakati mwingine, naitwa Boaz Bartholomeo Zobanya. Na hii ni Red Pro Media. Endelea kutufuatilia kwa taarifa zaidi na mambo mengine mazuri yanakuja kupitia hapa hapa. Usisahau pia kusubscribe YouTube channel yetu ya Red Pro Media.